Usije ukamaliza meno hayo kwa kuyang'oa. Tunaye tiba ya meno ambayo inatibu meno pasipo kung'oa. Hata kama meno yako yana maumivu makali, meno yako yamelegea, meno yako niite nikuletee tiba ya meno ambayo inatibu meno pasipo kung'oa.
Kwani mzee jana ndo umeingia?
Niite popote ulipo nikuletee tiba ya meno ambayo inatibu meno pasipo kung'oa. Meno hang'olewi, meno ni hazina. Hapa tunaizungumzia ile tiba ya meno ambayo inatibu meno pasipo kung'oa. Maumivu makali ya meno, meno kufa ganzi mara kwa mara, meno kulegea, meno kupekechwa na wadudu, ina tiba na inatibika. Kwa shilingi 2,000 tu unapata tiba ya meno ambayo inatibu meno pasipo kung'oa.
Ah, hamna shida. Hata ukitokea kwani kuna mbili.
Meno hang'olewi, meno ni hazina, meno yana tiba, meno yanatibika bila kung'oa.
Itaonekana ile
Kuna pasipo kung'oa.
Piga.
Sio na mwana hapa inaonekana.
Piga.
Tunaizungumzia ile tiba ya meno
Lakini huyu
Hapa inaonekana.
ambayo meno ni tatizo ambalo linatibika na linakwisha kabisa.
piga.
Using'oe meno tena, angalia usije ukamaliza meno hayo kwa kuyang'oa.
Alafu ya kumbukumbu ya mwisho unaenda nayo unachukua hapa.
Tunaye tiba ya meno, niite nikuletee tiba ya meno ambayo inatibu meno pasipo kung'oa.
Hamna noma. Wewe noma mzee mwenzangu.
Niite popote ulipo nikuletee tiba ya meno ambayo inatibu meno pasipo
Ah, leo kama vipi tukienda tukamuona tu hapa mzee.
ni hazina, meno yana tiba, meno yanatibika bila kung'oa.
Alafu mzee Jijo unajua mimi na safari hatutengenezi.
Hapa tunaizungumzia ile tiba ya meno ambayo inatibu meno pasipo kung'oa.
Kama mzee Jijo.
Hapa tunaizungumzia meno ambayo
Mzee Jijo, pigie nyokwe. Takiwa tukutane naye leo, maana hii siku ya leo itakuwa ni muhimu mno.
Bwana mzee Baila pale.
Nipita. Kwa hapa nisema nimeishiwa pamba.
Mhm.
Nimeishiwa pamba za kusafishia. Lakini dawa ninazo nini kila kitu, masindano kama yote. Ile simu nyingine iko wapi?
Mm?
Mimi ndo mzee Lua, yani mimi kufeli ni hamna yani. Kusahau kwanza. Jeje, unajua jeje umenikurupua mimi nimelala, yani nimeamka na kupiga mswaje tena. Maana naona anashanyu tu, yani unamka. Wewe naye ni
Mm?
sasa hapa mzee Lua.
Eh.
Yeah. Sasa nikaangalia liga.
Weka sasa.
Hapa ndipo mambo yalivyoenda kama alivyopangwa. Mwani mwanko la Duma 27 na kupata kwenye line over. Kurasa mwingine after baada ya kazi.
Eh.
Mambo vipi Joji? Kama kawaida. Wape salamu zao.